Hi YouTube friends, karibuni tena kwenye channel yangu. Basi katika siku ya leo tunaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza smoothie ya ndizi, nanasi pamoja na tangawizi. Kama tunavyojua matunda haya mawili ni muhimu sana kwa ajili ya afya ya binadamu. Tukianza na nanasi, nanasi yenyewe ina enzymes ambayo kwanza inasaidia kama antioxidant, lakini pia inasaidia katika swala zima la usagaji wa chakula au tunasema digestion ya chakula. Kama unavyoelewa kwamba binadamu lazima chakula unapokula kisagike vizuri ili kiweze kutoa zile nutrients ambazo zinatumika kwa ajili ya kujenga mwili katika vipengele mbalimbali. Ukila chakula kisipokuwa digestika vizuri, mwisho wa siku ndo kinaenda kuhifadhiwa kama mafuta na nini, kwa hiyo mwili wako unakuwa haujengeki vile ipasavyo. Lakini nanasi hili linasaidia sana katika kufanya digestion ya chakula kwa ujumla. Tukija kwenye ndizi, ndizi zenyewe ni nzuri sana, zina faida nyingi mwilini, lakini mojawapo pia inasaidia kuleta potassium. Potassium ni aina ya madini ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kukinga moyo na matatizo na maradhi ya moyo, lakini pia inasaidia kwenye kila kitu, kwenye mambo yote antioxidant, inasaidia kwenye weight loss na kila kitu. Tukija kwenye tangawizi, tangawizi yenyewe ni very very good. Yenyewe ina anti-inflammatory properties ambayo inasaidia katika kuzuia uvimbe katika mwili, viuvimbe uvimbe vya hapa na pale, seli zile na kila kitu. Kwa hiyo hizi combination ya hivi vitu vitatu ni muhimu sana sana sana. Ukiweza kunywa asubuhi itakusaidia sana kabisa. Kama unavyoona, basi tunaanza na matunda yetu. Process yetu ndio hiyo. Tunaanza na matunda yetu kama ambavyo nimeshaongelea hapo. Kuna ndizi, kuna tangawizi hiyo, lakini pia kuna nanasi ambayo ndo main ingredients. Kwa hiyo tutaendelea kama hivyo unavyoona, nitaenda kusaga tu kawaida kabisa, lakini nitaka ujue tu umuhimu wa hivi vitu vitatu kwamba ni muhimu sana sana kwa ajili ya digestion, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya kila kitu. Unaweza ukanywa hii juice yako asubuhi, smoothie asubuhi, ukareplace mlo asubuhi, baada ya kula chapati na vitumbua na nini, basi ukinywa hii mwili unakaa fresh kabisa. Unaweza ukanywa tena mchana kwa wale ambao wanataka kulose weight, baada ya kula chakula basi unaweza ukanywa zako smoothie kama hii, kwa sababu ina ndizi, ndizi itakusaidia mno, unakuwa umeshiba muda mrefu. Basi tutaanza process yetu ya kusaga kama hivyo. Kila mtu anajua jinsi ya kusaga smoothie. Kwa hiyo nitaka tu kuonyesha hapo, weka nanasi, nitaleta ndizi hapo na pia tangawizi. Ni process rahisi sana na very very easy, haitumii muda hata kidogo. Basi kama unavyoona smoothie yetu imeshakuwa tayari na mimi nimeshaiweka kwenye glasi yangu, ninaionja. Ni tamu kweli kweli. Smoothie tamu, ina ladha nzuri, pia itakusaidia kushiba kwa muda mrefu tu. Kwa hiyo itakusaidia pia katika swala zima la kupungua.